Hello, habari, karibu The Game Changers Academy, karibu The Game Changers Team. Karibu katika series ya bidhaa za mfumo wa chakula. Tuna bidhaa za mfumo wa chakula zifuatazo. Tuna bidhaa ya kwanza inaitwa Novel Dipile, ni kwa ajili ya tatizo la bawasiri. Na tuna bidhaa ya pili inaitwa CONSTIRELAX, ndio hii ambayo naelezea sasa hivi, ambayo hii ni inadili na tatizo la choo kigumu au constipation au kutokupata choo kwa wakati, au kupata choo kama cha mavi ya mbuzi, ile tatizo la constipation. Sasa kuna bidhaa kama tatu au nne za mfumo wa chakula. Kuna Novel Dipile kama nilivyoitaja, kuna CONSTIRELAX ambayo ndio hii, kuna bidhaa inaitwa Probio 3 ni kwa ajili ya mambo ya gesi tumboni. Okay. Kuna bidhaa inaitwa Antidal kwa ajili ya kuzuia kuharisha na kutapika. Hizo ndio bidhaa main kwa ajili ya matatizo ya mfumo wa chakula. Sasa sikiliza hii jifunze kuhusu bidhaa hii inaitwa CONSTIRELAX ya leo, kwa sababu mara nyingi wagonjwa wengi ambao unawapa tatizo, wana tatizo la bawasiri wamesababishwa na choo kigumu. Maana huyu mgonjwa lazima umpe CONSTIRELAX na Novel Dipile pamoja na Probio 3 vile vile. Tafundisha kwa nini, lakini hii ni bidhaa kwa ajili ya choo kigumu au mtu mwenye bawasiri lakini amepata choo kigumu vile vile. Sasa unapokuwa na mfumo mzuri wa chakula, mfumo wa chakula na mfumo mzuri wa mmeng'enyo wa chakula, unakuwa unafurahia sana maisha yako. Hamna kitu kibaya kama kuwa na mfumo mbaya wa chakula au unapata choo kigumu unajisikia vibaya sana kupita kiasi. Sasa kawaida ni kwamba jinsi afya yako ya mfumo wa chakula jinsi ilivyo au afya yako kwa ujumla ilivyo inategemea na ulaji wako. Kwa hiyo you are what you eat. Ulaji wako unasababisha afya yako jinsi ilivyo. Kwa hiyo maamuzi yako katika ulaji yanasababisha uwe na afya bora au mbaya. Sasa kuna tatizo linaloitwa chronic constipation au kupata choo kigumu au kutokupata choo kwa wakati au kupata choo kama mavi ya mbuzi au kutokupata choo kabisa. Hilo ni tatizo kubwa sana linawapata watu wengi sana. Nakumbuka 80% ya kinga ya mwili inapatikana katika mfumo wa chakula. Hasa kawaida katika maisha yetu ya kawaida huwa tunakula vitu vichafu vingi. Tuna madawa ambayo tunakula, madawa tofauti tofauti. Haya madawa yanaua bakteria walinzi tumboni. Lakini vile tunakunywa maji machafu kabisa. Maji yetu mengi ni machafu, yanaongeza bakteria wabaya na yanaongeza wadudu tofauti tofauti. Lakini vile tunavuta hewa ambayo ni mbaya kutokana na magari, okay, na maji ambayo tunatumia sio mazuri, yana kutu, mengine ni ya ajabu sana. Kwa hiyo kawaida mfumo wetu wa chakula unakuwa ni mbaya, bakteria walinzi wanakufa wengi sana. Kwa hiyo tunajikuta tunapata matatizo mengi sana kutokana na vitu hivyo nilivyovitaja awali. Sasa unapokuwa na mfumo mbaya wa chakula, maana yake sumu nyingi zinakujikusanya mwilini mwako. Kwa hiyo sumu nyingi zinazojikusanya mwilini mwako, hasa kwenye utumbo mnene, kwa hiyo unapata matatizo mengi sana na unapata dalili nyingi. Dalili za kwanza ambazo unazipata, unaweza kujikuta unapata, kama wewe ni mwanamke, unapata hormonal imbalance, premenstrual syndrome, hormonal imbalance, unajisikia vibaya, upati hedhi yako kwa wakati kwa sababu una sumu nyingi sana mwilini, unapata hedhi mabonge ya damu, unapata challenge kubwa sana upate hedhi yako, unaweza kukosa hata watoto kabisa. Lakini vile vile ngozi yako inakuwa ni mbaya. Watu wenye sumu nyingi mwilini wanajikuta ngozi zao zina chunusi ambazo haziponi muda mrefu. Anatumia vipodozi vingi na vingi lakini hamna kinachotokea. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba kinga yako ya mwili inashuka, kinga ya mwili inashuka. Kwa hiyo hii ni challenge kubwa sana kwa watu wengi sana. Lakini kumbuka unaweza kupata matatizo kama ya moyo, unaweza kupata matatizo kama vile ya ini, kwa sababu sumu zinazojikusanya nyingi mwilini, ini linapata challenge kubwa ya kuchakata hizo sumu. Kwa hiyo unaweza kupata kansa ya utumbo vile vile kwa sababu ya sumu zinazojikusanya nyingi mwilini. Sasa kawaida huwa tunatoa sumu mwilini. Tunatoa sumu mwilini kwa kutumia viungo vitatu muhimu. Kiungo cha kwanza ambacho tunatumia kuchakata sumu kinaitwa figo, kinaitwa ini, sorry. Ini ndio kiungo cha kwanza. Na unapokuwa una sumu nyingi mwilini, unalifanya ini lifanye kazi kubwa zaidi ya kuchakata hizo sumu. Lakini vile kuna kiungo kinaitwa figo. Figo linatumia kutoa sumu nyingi mwilini kupitia mkojo na kuchuja damu ili kutoa kama vitu uchafu kwenye mwili. Lakini tunatumia utumbo mnene vile vile kutoa sumu mwilini. Sasa utumbo mnene huwa unahifadhi kinyesi, lakini ndio sehemu pekee ambapo maji huwa yanafyonzwa katika kuingia kwenye mwili. Kwa hiyo sehemu ya utumbo mnene ni sehemu muhimu sana katika utoaji taka mwilini. Sasa kunapokuwa kuna choo kingi, unapokuwa una constipation au unapata choo kigumu au upate choo kwa wakati au choo hakitoki kabisa, Sumu nyingi zinajikusanya katika utumbo mnene. Nakumbuka sehemu ya utumbo mnene ndio sehemu ambayo maji huwa yanafyonzwa. Kwa hiyo unajikuta sasa pale kuna sumu nyingi zinarudishwa katika mwili tena. Kwa hiyo unapata challenges zile nilizozitaja za awali kama vile unachoka sana usiku, hujisikii kufanya tendo la ndoa. Kama ni mwanamke unapata matatizo ya hormonal imbalance, Ngozi yako inaharibika, unapata challenge kubwa, unaweza kupata hata kansa ya utumbo. Sasa kawaida afya yako katika utumbo mnene inategemea na inasababisha wewe either uwe una ngozi nzuri, uwe mrembo, lakini vile vile afya yako ya utumbo mnene inategemea kabisa na uzito wako vile vile. Watu wengi wazito mara nyingi afya yao ya utumbo mnene inakuwa sio bora. Lakini vile vile mtu ambaye ngozi utumbo wake mnene hautoi sumu vizuri kwa wakati, anajikuta ngozi yake inaharibika sana, anajikuta anahangaika sana na vipodozi, lakini hawezi kupona kwa sababu ya hali hiyo. Ndio maana watu sisi tunayo system ya kupungua uzito, tuna package ya kupungua uzito inaitwa Sumafit ipo hapa, ambayo ni nzuri kabisa, ambayo hizi bidhaa za mfumo wa chakula lazima ziwemo mule ndani ili kusafisha mfumo wa chakula, kutoa sumu nyingi mwilini pale, inatoa inarekebisha ule mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kwa hiyo mtu anakuwa anapungua uzito vizuri kwa kama inavyotakiwa kufanya kazi. Sasa CONSTIRELAX ina nini? CONSTIRELAX ingredient yake ya kwanza inaitwa fructooligosaccharide. Hii inachokifanya ni kwamba hii ni nzuri kwa bakteria walinzi tumboni. Mtu anapokuwa bakteria walinzi tumboni wanapopungua kutokana na ulaji au kutumia madawa ya antibiotics au kutokana na sumu nyingi mwilini mwake, bakteria wanapokuwa anapata matatizo mengi kama vile ya gesi, madonda ya tumbo, anapata challenge za kiungulia na kadhalika. Lakini vile vile hii inasaidia kabisa, CONSTIRELAX inasaidia kuchakata chakula na kufanya mmeng'enyo wa chakula uwe mzuri zaidi. Lakini vile vile inasaidia mazingira ya tumboni yawe salama na katika mfumo mzima wa chakula, kwa sababu kutakuwa na bakteria wengi walinzi na unakuwa salama zaidi. Lakini vile vile ingredient yake nyingine inaitwa Radix astragali. Kwa CONSTIRELAX inafanya nini tena? Humu ndani hii inachokifanya inasaidia CONSTIRELAX iweze kuondoa aina yoyote ya vimbe ambazo zinatokea katika mfumo wa chakula au katika mwili wako. Lakini vile vile inaongeza kinga ya mwili kwa spidi kubwa sana. Ndio maana watu wote wenye challenge za kinga ya mwili kama wenye kansa wakitumia CONSTIRELAX wanakuwa vizuri vile vile, ukiwekea katika package ya kinga ya mwili pamoja na zile bidhaa nyingine kama vile Pure and Broken na Yunzi inakuwa ni bora zaidi. Lakini vile vile hii inazuia kukua kwa aina yoyote ya vimbe za kansa, kukua kwa aina yoyote ya vimbe za kansa na kuzizuia zile. Kwa maana yake CONSTIRELAX inafanya hii, inafanya hii, inazuia ukuaji wa kansa vile vile. Tuko bila shaka unanielewa. Sasa kuna tofauti kubwa ya CONSTIRELAX na zile dawa ambazo watu wanatumia kuharisha au kuondoa uchafu. Mtu mwenye choo kigumu mara nyingi anatumiaga dawa. Zile dawa zinasaidia mtu aweze kutoa uchafu mwingi zaidi apate choo kilaini na kadhalika. Sasa tofauti yake ni nini? Kwa sababu CONSTIRELAX hizi zinaitwa laxatives. Zenyewe hizi dawa nyingine huwa zinafanya mtu aweze kuharisha zaidi, atoe uchafu mwingi. Lakini CONSTIRELAX inasababisha mtu apate choo kilaini na inamfanya mtu kama mwenye choo kilaini, mwenye choo kigumu apate choo kwa wakati, apate choo vizuri. Kwa hiyo inatoa ile hali ya kupata constipation kwa mtu. Lakini vile vile hii CONSTIRELAX ni nzuri sana kwa bakteria walinzi wa tumboni. Inasababisha wale bakteria wazaliane wawe wengi zaidi, kwa hiyo mtu aweze kupata matatizo yale ya choo kigumu yanaondoka moja kwa moja. Lakini huyu mtu mwingine anayetumia hizi dawa nyingine wanazopewa watu za kuweza kupata choo kilaini, hizi nyingine hizi zinamsababisha tu aharishe zaidi, tumbo lake lichafuke ili uchafu utoke zaidi. Unipata. Lakini vile vile mtu anapotumia CONSTIRELAX anatengeneza mazingira mazuri katika mfumo wake wa chakula yawe yenye afya na mazingira yawe mazuri kabisa. Lakini mtu anapotumia hizi dawa zile nyingine anakuwa kama vile anategemea zile dawa, inabidi yale ili apate choo kilaini, lakini sio CONSTIRELAX. CONSTIRELAX unapokula utegemei, yani unapokula unakula unakula, baadaye mfumo wako wa chakula unakaa sawa, choo chako kinatoka kilaini, uchafu unatoka, unakuwa salama. Hii CONSTIRELAX vile inaongeza kinga ya mwili. Kwa hiyo mtu mwenye tatizo la kansa ya utumbo au mtu mwenye tatizo kama la ukimwi na matatizo mengine ya kinga ya mwili kama TB na kadhalika, ni nzuri sana kwake, au mwenye kansa aina yoyote anatumia, akitumia hii hapa pamoja na bidhaa zile nyingine za kinga ya mwili anakuwa salama zaidi. Lakini hizi dawa nyingine zenyewe zinakufanya ni kwamba zinakufanya tu tumbo lako lichafuke ili uchafu utoke basi. Sasa CONSTIRELAX inafanya mambo makubwa sana, lakini kitu kingine kinachokifanya ni kwamba inamsaidia mtu katika kupungua pungua uzito kidogo, inaondoa zile fati mbaya katika mwili, lakini vile vile inarekebisha glucose katika damu, lakini vile vile kuondoa yale mafuta. Okay, lakini vile vile inatoa sumu, inalinda ngozi. Ndio maana hii ni nzuri sana kwa watu ambao wanataka kumaintain ngozi yake iwe nzuri, kwa sababu inaondoa zile alama nyeusi za chunusi. Okay, inaondoa acne. Acne ni kama vile chunusi fulani ambayo unazipata kutokana na kuchafuka mfumo wa chakula. Kwa hiyo zile inaondoa. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa watu wanaotaka kuwa warembo. Ndio maana kwenye package ya kupungua ya improve ngozi yako, weka CONSTIRELAX pale, mwekee kuna bidhaa inaitwa Feminergy, weka na sabuni.
Yaani utakuwa umemsaidia huyo mtu, ngozi yake itakuwa ni bomba sana kupita kiasi. Lakini vile vile hii inaondoa uchafu wote kwenye mwili na inaondoa choo kigumu au kutokupata choo au kutokupata choo kwa wakati au choo kama cha mavi ya mbuzi inaondoa. Hii jamani ni salama kabisa, imetengenezwa na mitishamba sahihi, haina sumu ndani yake na inasaidia katika kupunguza uzito vile vile. Sasa hizi ni faida kubwa za CONSTIRELAX. Inaongeza urembo, okay, ni salama, lakini vile vile hii ni green 100%, maana yake ni natural 100%, lakini inasaidia ku maintain fat, kwa hiyo inasaidia katika kuslim kidogo, ingawa inafanya choo kiwe kilaini, inaongeza kinga ya mwili. Sasa hii inawafaa watu gani CONSTIRELAX? Inafaa watu ambao ni wajawazito, ni nzuri sana kwa watu wanawake wajawazito. Jamani, nilisema wanawake wajawazito, vile vile bidhaa nyingine inawafaa ni Vitabadi, Zamino, Probio 3 inawafaa. Lakini nzuri vile vile kwa watoto, nzuri vile vile kwa watu wenye matatizo ya mfumo wa chakula. Lakini inawafaa watu ambao hawafanyi mazoezi, yaani mtu ambaye anapenda kuwa na afya nzuri lakini hafanyi mazoezi. Lakini vile inawafaa wanawake ambao wanapata challenge ya ngozi, inawafaa sana wenye alama alama kwenye ngozi, ingawa unaongezea na bidhaa inaitwa Anatic Soap, unaongeza bidhaa nyingine inaitwa Feminage. Okay, hapa na pamoja na CONSTIRELAX mambo yanakuwa ni murwa. Inawafaa watu wenye matatizo ya pressure, okay, au mwenye kisukari. Okay, inamfaa sana. Lakini vile hii inawafaa watu ambao ngozi zao zinakuwa sio nzuri, wana ngozi zao sio nzuri, hazivutii. Okay, kutokana na sumu nyingi mwilini. Watu ambao hawafanyi mazoezi mara kwa mara na watu ambao wako nervous, yani mtu amepanic panic kidogo, inamfaa zaidi. Okay? Lakini inamfaa mtu ambaye anapata gesi tumboni, inamfaa sana vile vile, ingawa pamoja mtu mwenye gesi tumboni tutamuongezea na bidhaa nyingine inaitwa Probio 3. Okay? Lakini vile vile inamfaa mtu ambaye ana mmeng'enyo wake chakula haupo vizuri. Okay? Hii inawafaa zaidi hii bidhaa. Kwa hiyo ina stage tatu za kutumia hii bidhaa. Ina siku ya kwanza mpaka ya saba ambayo inasafisha mfumo mzima wa utumbo mnene na utumbo mwembamba. Vile step ya pili na kuendelea siku ya saba mpaka ya 15, hii inafanya bakteria walinzi wazalishane wawe wengi zaidi, kinga ya mwili iongezeke. Lakini siku ya 15 mpaka ya 30, maana yake hiyo ni inazidi kutoa sumu mwilini zaidi. Kwa hiyo jichallenge mtu mwenye tatizo la ngozi au mwenye tatizo la constipation atumie hizi mbili kwa mwezi. Kwa maana kwa mwezi anatumia siku 30 nzima, ngozi yake itakuwa nzuri, choo chake kitakuwa kilaini zaidi, atakuwa vizuri mno, atafurahia yeye mwenyewe jinsi anavyokuwa mwepesi. Nashukuru kwa kusikiliza The Game Changers Team, ushindi ni jadi yetu. Bila shaka umepata kitu kikubwa katika nanili. Unatumiaje hii bidhaa? Unatumia asubuhi moja, jioni moja. Unachana ile karatasi, unalamba, ipo kwenye karatasi maalum, unachana unalamba, asubuhi moja, jioni moja. Asubuhi moja, jioni moja, kabla hujala kitu chochote. Bila shaka umenipata na nimekusaidia. Asante.